Leo katika Milele Breakfast.
Ingilia. Ni kesi ambayo iko mahakamani. Sasa yule ambaye anadai kwamba alikuwa mke wake anataka share pale kwa bwanake, anataka divorce, analalamika kwamba anaitisha divorce kwa sababu ya kwamba amenyimwa conjugal rights na mambo sababu zingine mingi tu za kuitisha ile divorce yake. Hizo zote naekelea mbali, lakini swala ambalo linanifanya nijiulize maswali mengi ni kwamba pale bwanake seneta anasema kwamba huyu hata hatukuwa tumeoana. Unajua sasa yani huyu madam analazimika kuonesha na kuprove kwa mahakama kwanza kwamba alinioa huyu jamani. She's actually convincing the court that this guy got married to me. Alinioa jamani, alinioa. Can you believe that? Can you believe that? Yani kuna mtu anaweza kuruka ndoa kabisa. Kuna mtu anaweza kukuruka mpaka harusi kabisa kwamba sikumuoa huyu, huyu sikumuoa huyu, sikumuoa. So madam analazimika kutoa mapicha na mavideo na kuambia mahakama, huyu hata alinilipia hata mahari 100,000 shillings alilipa, alikuja hata wajomba zake walikuja na mabibi zao, walikuja kwetu nyumbani, they came to my village and he actually even gave my mom a car. Can you believe that? Unalazimika kuprove kwamba alikuoa. Leo katika Kivumbi, and I want us to have this discussion kama familia jamani ya Milele FM. Nataka tuwe na hii conversation kama familia ya, this is a family conversation, all right? This is a family conversation kabisa. Umewahi kurukwa na jambo ambalo mpaka unasikia kama ndio unataka kushake kichwa chako kidogo useme, ai, huyu mwanamume, huyu mwanamke kweli, yani unaniruka kabisa. Umewahi kurukwa? It could be anything by the way. Inaweza kuwa labda ni ujauzito, alikutunga mimba, sasa wewe ni mjamzito, alafu unamwambia wewe ni mjamzito, anaruka kabisa, anaruka kabisa, yani mpaka unashangaa. Na ni mtu ambaye amekuwa na wewe na ndio yeye peke yake, by the way, amesoma katiba yako yeye peke yake tu, na anaruka kabisa, anaruka.
Unajua inanikumbusha kisa cha bwana mmoja alipata girlfriend wake, akampata na kijana mwingine kwa nyumba yake, kwa kitanda chake.
Yes. Yes. Yes.
So amekuja amekasirika, anaambia girlfriend wake, "Hey, what is happening?"
Ndio.
Girlfriend akamwambia, "We enda, tutazungumza baadaye."
What do you mean?
Akamwambia, "We enda, tutazungumza baadaye tu." So baadaye girlfriend alimpigia simu akamwambia, "Ninataka upigie huyu bwana ambaye ulitupata naye, umpigie simu umwambie mimi na wewe hatuna uhusiano wowote."
Uh-huh. Wow. Okay.
Na wewe, huu kijana anajua yeye ndo main, eh?
Okay.
Amewapata ile scuffle, kesi, kisa nini nini, anamwambia we nenda, tutazungumza.
Okay.
Kampigia simu baadaye akamwambia, nataka sasa upigie huyu mwenye ulitupata na yeye,
Umwambie mimi na wewe?
hatuna uhusiano wowote.
Jesus Christ, Lord help me. Jesus Christ. Umewahi kurukwa properly mpaka ukasema, ai, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu, huyu ndo yule yule. Is this the same man? Is this the same woman? Huyu ndo yule yule ambaye kweli, yani leo hii talk to me msikilizaji, katika SMS 20005 tuma ujumbe wako mfupi pale. Katika simu unapiga simu katika 0700936000. Tuongee hii hadithi ya kurukwa vizuri. Kama umewahi kurukwa mpaka wewe mwenyewe leo hii ukikumbuka ile wakati unasema kweli yule mzee yule mama aliniwahi, kweli aliniwahi. Talk to me, let's talk about this. Katika Kivumbi leo hii ni Friday, it's a family conversation, lazima tuongelee hili swala. Alright.